Na mtazamaji wa Vos Digital, kama kawaida nipo na wale ambao wapo lakini hawavumi. Niko katika pande za Malangali na nahitaji kupiga stori na msanii ambaye anajulikana kwa jina la K7. Ni msanii wa hip hop, tutaweza kuzungumza naye masuala mbalimbali yanayohusiana na muziki, hasa muziki wa Rukwa na Sumbawanga. Yeah, tutaweza kupiga naye stori mbili tatu aweze kutuelezea mambo mbalimbali yanayohusiana na muziki na sanaa kiujumla katika mkoa wetu wa Rukwa. K7, mambo vipi?
Safi.
Tuambie, we ni msanii wa hip hop, tuambie muziki wa hapa Sumbawanga ukoje hasa kwa muziki wa hip hop?
Ni changamoto tu ambazo inatakiwa kuzipitia upande wa mziki. Kiujumla mziki upo vizuri tu.
Unasema muziki uko vizuri, labda katika mafanikio yako tangu umeanza kufanya hii shughuli ya muziki, mafanikio yako yakoje?
Mafanikio yapo, ila japo mafanikio yapo lakini changamoto nazo zimekuwa nyingi. Unaona, tunafanya lakini tunafanya pia tukiwa tunakumbana na mambo mengi upande wa mziki.
Katika kila shughuli ambayo unaifanya lazima kuwe na changamoto, hilo hatukatai, lakini changamoto ambazo mnakumbana nazo ni zipi hasa? Labda katika mafanikio yako tu tangu umeanza muziki, kwanza umeanza muziki lini?
2021.
Okay, umeanza 2021 mpaka leo hii una uzoefu wa mwaka mzima kabisa. Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Tatu.
Tuambie sasa, katika hizo changamoto ambazo mnakumbana nazo ni zipi, ili yule ambaye anajifunza kuhusiana na muziki labda aweze kujua kwamba ni changamoto gani ambazo zipo zaidi zinawakabili wasanii wa muziki kwa hapa Sumbawanga, ni changamoto gani hizi?
Changamoto zipo pia kwa wasanii, pia kwa maproducer. Unaona, unaweza ukaenda kufanya pale kazi lakini ukakuta yuko busy tofauti na ambavyo wewe ulikuwa unahitaji. Na isitoshe labda kuna zile changamoto kwamba mziki unafanywa kwa bei kadhaa afu wewe kile kipato una, unaona, lakini pale na kulazimu tu ufanye kila jitihada ili mradi ufikie yale malengo unayohitaji. Lakini sasa nilikuwa naomba upande wa maproducer basi nao wapate kutuelewa.
Labda inawezekana wanawaelewa, ila tu kwa upande wa budget mnakuwa hamko sawa. Vipi, labda kwa kifupi, ni kiasi gani kimakadirio tu ambacho huwa mnalipia studio?
Inategemeana na
Mfano,
mfano kwa hapa kwetu unakuta mnaanzia shilingi 50,000 na kuendelea, unaona, lakini utakuta hiyo hela una, sasa unaelewana vipi na yeye ili ufanye kazi? Kwa hiyo ndo changamoto inakuwepo, unakuta na yeye upande mwingine wanashindwa kutuelewa pia, unaona, wanashindwa kutuelewa kwamba tuna shida kiasi gani, unaona, na inatakiwa tusaidiane kiasi gani, unaona. Lakini pia
kila biashara ina maelewano mpaka inafika hatua unafika studio unakubaliana na producer, mnarekodi mziki tayari mmeshaelewana, lakini nadhani changamoto kubwa inakuwa kwenye upande wa maslahi. Na kama ni maslahi, ukumbuke kwamba wewe unapoenda kufanya kazi pale kuna matarajio ambayo unatarajia kuyapata katika huo muziki wako, lakini pia hata producer na yeye pia kuna mafanikio ambayo anatarajia kupitia hiyo kazi ambayo anawafanyia nyinyi. Sasa mkiwa mnatoa hela ndogo, unafikiri kwamba yeye ataweza kufanya kazi kubwa? Au ndo naweza na mimi nadhani kama inaweza kama ndo changamoto zaidi ya kufanya kwamba muziki wenu unakuwa wa kawaida sana. Wewe unalizungumziaje?
basi kwa upande wangu naweza nikasema ndo maana kuna muda tunakuja afu inaonekana tumepotea, unaona, kwa sababu kwamba tunataka tufanye kazi ili tupate kuendana na wale maproducer, unaona, ili tuweze kuendana nao kwa sababu wanachokihitaji natakiwa na sisi tuwapatie, unaona, kwa sababu ya kwamba pesa imekuwa ni ngumu, unaona, lakini watu tunakuwa tuna morali wa kufanya kazi, ila inakuwa ni ngumu kulingana na kipato kilichopo.
Vipi support kutoka kwa watu wengine ikiwemo na vyombo vya habari?
Support ni nzuri, support ni nzuri na tunawashukuru kwa sababu hawatusahau, unaona.
Okay, tukirudi kwa maproducer, vipi vifaa ambavyo mnakutana navyo vinajitosheleza kulingana na ushindani wa muziki wa sasa?
Hapana, inategemeana. Kuna sehemu nyingine utaenda utakuta vifaa vipo, sehemu nyingine unakuta vifaa ni pungufu, unaona, sehemu nyingine unakuta vifaa ni pungufu kwao, lakini kuna wale maproducer wataalamu, unaona, Wanafanya kazi kwa uweledi kabisa. Wanafanya kazi na wanafanya kitu kizuri ambacho kinawapendeza pia na watu wengine.
Swala la soko kiujumla kwa mziki wa Rukwa likoje?
Soko kwa mziki wa Rukwa kiujumla ni kidogo sana, kwa sababu bado kuna vitu fulani vijatambulika nadhani, unaona. Wale watu ambao wanahitaji kujiwekeza upande wa mziki, nadhani watu wengi wanakuwa nani sana, unaona.
Sio kama nyinyi ndio mnashindwa kuwashawishi mapromota ili waweze kuwasaidia kulingana na aina ya mziki ambao mnaofanya, labda ni wa kiwango cha chini?
Kuwashawishi tunawashawishi. Kuwashawishi tunawashawishi, lakini unakuta watu mziki ndio wanaupenda, lakini wanashindwa kujionyesha kwamba hiki kitu ulichokifanya wamekipenda, unaona.
Watashindwaje kukionyesha kama wamekipenda wakati tuna, kwa lugha nyingine tunasema kizuri cha jiuza. Kwa kama mziki wako ni mzuri, sidhani kama kuna mtu anahitaji kuonyesha kwamba ndo amekipenda. Yaani mziki wako utaonekana tu kwamba unapendwa na watu. Sasa kama mtaani hatusikii, ila tunajua tu kwamba wewe ni msanii, lakini kazi zako mtaani hatuzisikii. Mpaka labda wewe unipe kwamba kasikilize, ila mtaani hatusikii kwamba watu wakipiga. Na ukishaona watu wanapiga mziki wako maana yake ni mzuri. Hasa kama watu hawapigi mziki wako, je, ni mtu gani au promoter gani ambaye ataweza kujitokeza na aweze kusaidia wakati anaona kabisa kitu ambacho anakifanya hakikubaliki na watu?
Ni changamoto kwa sababu mziki tunaufanya, mziki ni mzuri, japo mi siwezi nikajua kwamba hichi kitu nimekifanya ni kizuri kwamba na fulani kitamfurahisha, unaona. Mi kwangu nitaona kizuri, labda yeye kikawa kina utofauti. Kwa hiyo
Okay, labda kwa uwezo ulionao kimziki, ni msanii gani wa hip hop hapa Bongo ambao unaona kwamba tukikukalisha naye unaweza ukamkalisha chini?
hapa Bongo hapana.
Kwa hakuna unayemweza.
Sijajua, lakini watu ndo wanaona kwamba kitu nachokifanya na kitu anachokifanya mtu fulani, je, vinaweza
Kwa upande wako ni msanii gani ambaye unaona kwamba unaweza ukamkalisha chini, hasa kwa upande wa wasanii wa hip hop ambao unaona kiwango chako na yeye unaweza ukamzidi?
Darasa.
Unaweza ukamshinda ya Darasa.
Naweza kushindana naye, lakini kumshinda sidhani, kwa sababu yeye ni mzoefu. Unaona, ni mzoefu wa kazi hizo. Pia sisi kama hivyo unavyoona kuwa ni chipukizi.
Kipaji hakitegemei uzoefu lakini.
Naweza nikapambana naye.
Okay, kwa upande wa Sumbawanga ni msanii gani wa hip hop ambao unajua katika wasanii wale wanaojulikana au katika msanii yoyote hata licha ya kuwa ni msanii wa hip hop ambao unaona kabisa kwamba ukikaa naye unaweza ukamkalisha chini, ni msanii gani?
Kwa hapa kwetu hamna
Kwa wasanii wakubwa ni msanii gani ambaye unamkubali zaidi?
msanii nayemkubali, labda upande wa Darasa pia, kwa sababu Darasa kitu anachokifanya mimi mwenyewe nakipenda.
Umesema unaweza ukamkalisha chini, lakini mziki wake unauelewa.
Kumkalisha chini sio kwamba labda sielewi kazi anazozifanya, hapana. Kazi anayoifanya mimi mwenyewe naipenda na natamani niwe kama yeye.
Katika wasanii wakubwa msanii gani ambaye humkubali kabisa ila tu unaona kama ni bahati nasibu tu yeye kuwa star?
Hapana, kwa sababu kila mtu ana kipaji chake, unaona, na huwezi ukasema kwamba sikubali kazi ya mtu wakati watu wengine wanaikubali pia, unaona, nitakuwa mnafiki.
Matarajio yako katika muziki yakoje?
Matarajio yangu katika mziki ni kufanya kitu kizuri na ni kufanya mziki kwa uweledi, unaona, ili niafikie malengo ninayohitaji mimi.
Unadhani labda nini kifanyike ili muziki wa hapa mkoani kwetu, mkoa wa Rukwa, uweze kufanana na muziki wa wasanii kama hasa tuseme tu ambao yani nini kifanyike ili tuweze kufanya muziki ambao ufanane na wasanii wakubwa, hasa upande wa Dar es Salaam ndio tunajua kabisa muziki umekalia kule.
Mziki ni utaalamu. Mziki ni utaalamu, na pia kwetu huku tunahitaji vyombo, unaona, vyombo ambavyo vinaweza vikafanya kazi, na pia maproducer wenye ufundi zaidi, ufundi wa hali ya juu.
Producer anaweza kawa fundi lakini msanii ukamwangusha. Labda kwa upande wenu nyinyi wasanii au kama wewe umejipangaje zaidi ili kuhakikisha kwamba hata kama producer na udhaifu fulani basi kazi yako vyovyote vile tu ionekane?
Huwa tunafanya kwa kuelekezana pia. Tunaelekezana sehemu ambayo atakuwa ameenda tofauti, basi najitahidi na mimi kwa pale napofahamu, namwambia kwamba hapa inatakiwa iwe hivi, na kitu kinakuwa ni kizuri pia.
Okay, naam mtazamaji wa Vos Digital, basi tuishie hapo. Kama kawaida, jina langu ni Misi Mwasenga, the hottest boy in town. Kikubwa tu kusubscribe, like na comment, lakini pia na ni kuombe kama mkazi wa Sumbawanga au mkazi wa Nyanda za Juu Kusini na kadhalika, basi tuweze kuwasupport hawa vijana. Kiujumla ni wapo wanafanya kazi, lakini kazi zao hazisikiki. Sidhani changamoto kubwa ni nini wao, kama changamoto alizozieleza nadhani umeshamsikia. Kwa upande wangu sijui zaidi, ila wao wasanii ndo wanajua ni yepi wanayapitia. Basi kwa yote yule ambaye anaona ana uwezo wa kuwasupport hao wasanii wadogo, nao wanaweza kufika mbali, wana ndoto za kufika mbali.